Mtazamaji wa Bongo5 TV, hii ni exclusive interview. Tumekuja mpaka Mwananyamala kuweza kuzungumza na refari wa kimataifa wa Tanzania wa mchezo wa ngumi Pendo Njau. Hii ni Bongo5 TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nimekuja mpaka mitaa Mwananyamala kuweza kuzungumza naye. Maanake tunaona leo kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania TPBRC wameweza kutoa tamko kwamba bondia Hassan Mwakinyo atafungiwa kwa muda wa mwaka mmoja. Sasa tunaweza tukuzungumza naye kitaalam kabisa aweze kutuambia. Pendo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, tumsifu Yesu Kristo.
Nimekukuta manake samahani sana nimekutoa ukiwa kanisani. Ongera kwanza, kumbe ni mcha Mungu namna hii, siku kama ya leo ya kazi unakuja kuhudhuria kigangoni.
Ndio lazima tumche Mungu. Unajua Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu. Tusipomtegemea, tusipomkimbilia mambo hayaendi. So ni lazima tujitoe kwake na tumwamini yeye muda wote.
Ndio. Wiki zilizopita tuliona kwamba kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania TPBRC walitoa tamko siku 7 kupitia Pafu pamoja na Mwakinyo waweze kuwasilisha taarifa zao pale, lakini leo tunaona wamekuja na taarifa ya kumfungia bondia Hassan Mwakinyo kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa namna ambavyo wewe kidogo umesikiliza au ukifuatilia sakata hili, kitu gani ambacho unaweza kusema?
Kusema ukweli, unajua wale ni viongozi wetu na pale kuna kamati tofauti tofauti tofauti. Sasa na imani wamekaa na wakaona kwa walichokifanya ni sawa. Mimi siwezi kuwapinga na mimi siwezi kusema chochote katika hilo. Ni kuendelea kuwapa nguvu viongozi ili waweze kuendelea kufanya kazi, kwa sababu wao ndio wameona kwamba ni sawa, na kwa vile wameona wao, mimi siwezi kusema chochote, siwezi kuwapinga tu. Kama Hassan ataweza kupokea hilo alilopewa na kuweza kuhudumika, kutumikia kwa muda aliopewa hivyo.
Ndio. Wewe umekuwa bondia katika muda mrefu sana kabla hujawa referee. Scenario kama hizi zinatokea, kitu gani ambacho labda unaweza kumshauri bondia kama Hassan Mwakinyo, kwa sababu umekuwa katika industry kwa muda mrefu, kwa sababu tatizo lishamkuta na mamlaka washasema hivyo, lakini ana room pia ya kukata rufaa. Kitu gani ambacho wewe unaweza kumshauri kama kijana mwenzako au kama mdogo wako pia?
Sijui nitasema nini, lakini kwa mabondia wote kwa ujumla ni kuweza kuangalia mikataba yao kabla wajasaini. Na mikataba mimi nafikiri kwa Hassan kilichompata kinatufundisha au kinawafundisha mabondia wote kuingia mkataba wa maandishi moja kwa moja na usio wa maongezi, kwa kubaliana tu, kwa sababu nilivyomsikia Hassan kwa kidogo ni kwamba walishindwa, walikiukana, kuna makubaliano walikubaliana kwa mdomo na walikuja kushindwana kwenye makubaliano hayo. Sasa kwa sababu alikuwa hayako kimkataba, ndio maana Hassan amepata labda adhabu hii ya kufungiwa kwa mwaka mzima na kiasi sijui cha pesa ambacho wameshasema. Lakini itufundishe kitu kwamba tukiingia mikataba na mapromota ama mtu yoyote, tuingie na mkataba wa maandishi kabisa, ndio inaweza kutuweka huru sehemu yoyote na mahali popote bila kipingamizi.
Ndio, lakini mkataba unakosema wa mdomo na hisi mnawafundisha hata wanakwenda kuingia, kwa sababu mkataba ule ambao waliingia na TPBRC pamoja na PAF ndio mkataba halali ambao unafahamika.
Ndio nimesema ni hivyo, ni sawa, lakini kama kuna makubaliano mengine walikubaliana kama anavyosema yeye mwenyewe, imekuja kukiukwa kwa sababu hayako kimaandishi, si ndio? Kwa sababu kama kitu kimekiukwa kilikuwa hakiko kimaandishi, na ndio maana inashindikanika kupatiwa na haki yake. Lakini kama ingekuwa iko kimaandishi, haki yake ingepatikanika, si ndio? Lakini kumwamini mtu sio vibaya. Sasa kwa sababu tukiwaamini hawaaminiki, mikataba yote iende kwa nini? Kimaandishi, ili mwisho wa siku hizi sintofahamu zisiwepo, kwa sababu vitu vidogo vidogo vinatokea kutokana na hakuna maandishi.
Ndio.
Ukiwa kuna maandishi ya baadhi ya vitu ambavyo mnakubaliana, kila kitu kinaenda sawa. Hamna ambaye atakayejua kuonekanika amekosea ama amefanya makosa, wote wataonekanika wako sawa, na mwisho wa siku itapatikanika ukweli. Sasa tu ni kuendelea kuwaambia vijana wawe makini katika mikataba yao, na wawe makini wanavyosaini mikataba yao, waende moja kwa moja TPBRC wakiunganika na Ngumi za Kulipwa Tanzania ambayo wana viongozi wao, waingie mikataba yao wakiwa na viongozi ili kuweza kutoa hizi sintofahamu. Tusikubali kufanya mikataba uchochoroni, mwisho wa siku inakuja kutubana.
Ndio.
Ndio hivyo tu basi.
Bwana, mimi nikushukuru sana na misa njema tunaweza kusema.
Asante, karibuni tusali.
Shukrani sana bwana, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana huyo ni Pendo Njau, refari wa kimataifa wa mchezo wa ngumi ambaye amekuja kuzungumzia sakata la Hassan Mwakinyo na namna gani ambayo yeye mawazo yake au mtizamo wake namna ambavyo anafikiria. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, na hii ni Bongo5 TV.